Kwanza hongera kwa mchezo na vile vile mchezo ulikuwa namna gani na matokeo umeyapokeaje pia?
Bwana, kwanza mchezo kuhusu mchezo ulikuwa mzuri, tumejiandaa vizuri, ila matokeo sijapokea vizuri, sema ndo matokeo ya majaji. Kwa hiyo siwezi kudoubt sana wala ngasemaje, lakini mchezo uzuri wake watu wameona, wananchi wameona, nadhani mashabiki wameona ngumi jinsi ilivyochezeka, ila nimejiandaa vizuri na sijapoteza mchezo huu.
Kipi ambacho kinakuaminisha kuwa hujapoteza?
Kinaniaminisha ngumi zinaonekana, afu yule pale mimi so, yani kwamba yule na mimi bado mimi nimetraining sana na nipo vizuri. Kwa hata mashabiki wanapopokea mchezo, mashabiki nao pia ni majaji, wanaangalia ngumi zinapochezeka, ila majaji wanakuja na matokeo yao. Kwa hiyo sio shida sana hivyo yani.
Unadhani kwa nini umecheza vizuri na majaji wameamua hiki walichokiamua wao kwa namna yao?
Hapo mimi siwezi kujua. Sielewi.
Au una mtafaruku na majaji?
Sina mtafaruku wa majaji na mimi majaji, mimi naishi Morogoro na Morogoro unajua chama cha ngumi kule hakipo. Kwa hiyo mimi kuhusu majaji wameamua matokeo yao, ila siwezi kupokea vibaya. Ila lakini lile swala nalo liangaliwe kama chama cha ngumi wanatukatisha tamaa pia mabondia kwamba tunajiandaa sana na ngumi, afu mwisho wa siku unapata matokeo, afu mwisho wa siku ndo matokeo haupati. Hiyo nao tatizo kwa mabondia.
Mazome, unadhani mpinzani wako kiufundi alikuwa bora kwenye eneo gani?
Mpinzani ana ufundi, mpinzani ni mtu wa kurupuka, na ndio maana mimi kanamchezea footwork, najua kwamba hawezi kunipata. Nilikuwa nampiga na muacha na ndani lingine. Mpinzani ana formula zaidi ya formula yake ni ile ile, hajai kubadilika. Kwa hiyo ni jinsi nilivyomtraining naye ndo akaja vile vile. Yes.
Ikitokea mechi ya marudiano utakubali ama ndo hutoamini tena kucheza na huyu kulingana na matokeo yaliyotolewa?
Hivi nikubali mechi ya marudiano naye na kiwa majaji waliangalia mchezo wa leo wanatukatisha tamaa. Kwamba ngumi ni mchezo kama michezo mingine, ila tunaweza tukatafuta hela pia kwa mitindo mingine. Kwa hiyo unapokuwa unafanya kitu afu mwisho wa siku tamaa inakatishwa, wewe nao unakosa nguvu ya kufanya mazoezi. Ukipoteza imetokea, unakubaliana na matokeo, lakini imetokea matokeo umedhulumiwa, pia leo nao inakupa inauma.
Shukran sana.